Kutoka Clouds TV Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Clouds Habari, naitwa Harris Kapiga. Karibu tuwe sote.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Taasisi ya Bill na Melinda Gates imetenga dola za Marekani milioni 350 sawa na takriban shilingi bilioni 777.084 za Tanzania kwa ajili tu ya kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo, afya na mifumo ya kielektronic ya upatikanaji wa taarifa. Taarifa ya Ikulu hii hapa inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ni asubuhi yenye nuru na baraka tele kwa Ikulu ya jijini Dar es Salaam baada ya kutembelewa na mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill and Melinda Gates, Bill Gates. Baadaye tajiri huyo akafanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli na kueleza namna taasisi yake inavyoshirikiana na serikali katika kuimarisha huduma za afya ikiwemo kupunguza vifo vya uzazi, kukabiliana na ugonjwa wa malaria, kuimarisha lishe na kukabiliana na utapiamlo.
Tanzania's had some great progress in reducing child mortality. There's more we can do on that. We work together on malaria and HIV a lot.
Tutapata pesa dola zaidi ya milioni 350. Dola milioni 350 milioni zitahusika kwenye afya, kwenye kilimo, na kwenye kilimo wana hela nyingi tu, pamoja na mambo ya financial.
Katika hatua nyingine, Bill Gates ameelezea kufurahishwa kwake na maendeleo ya uchumi wa Tanzania pamoja na uongozi na msimamo wa Rais Magufuli juu ya kutaka miradi hiyo ilete matokeo yenye manufaa. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Inmi Patterson, ambaye amesema Marekani itatoa fedha za nyongeza kiasi cha dola milioni 225 sawa na shilingi bilioni 499.5 za Tanzania katika mwaka ujao kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo itakayogusa sekta za elimu, afya, lishe bora na utawala bora.
Wametoa dola milioni 225 kwa ajili ya Tanzania katika haya masuala ambayo ameyaeleza. Wameongeza kutoka zile zilizokuwepo na mipango tu inaendelea katika nani kwa ajili ya kusaini na kuanza kuzitoa.